Kwa jina naitwa Mwalimu Finyilise, mkuu wa shule ya sekondari Magore Morogoro Kilosa. La kwanza ninalotaka kuchangia ni lugha ya kufundishia. Naomba lugha ya kuifundishia tusiichokoze, ibaki kama ilivyo. Kuanzia darasa la kwanza wajifunze Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Lakini wakifika sekondari basi wabadilishe lugha, tuanze kujifunza na lugha za wenzetu. Pili, umri wa kusoma. Umri wa kusoma ubaki miaka ile ile 7, ili mtoto aweze kumaliza akiwa na umri wa miaka 14. Tatu, masomo ya kujifunza. Kwenye mtaala huu mpya unaokuja, tutamke dhahiri kwamba masomo ya kujifunza yawe 7 tu. Tusiwe na masomo zaidi ya 7 kuanzia kidato cha kwanza. Hii ninaungana na yule aliyesema kwamba mtoto anapofika sekondari basi tuwe na sera ya masomo ya lazima kama mathematics, let's say na Kiswahili kama lugha ya taifa au Kiingereza. Halafu mtoto achague yale masomo yake ambayo anadhani ya kwamba yanampeleka kwenye keria yake. La nne ambalo ndio kubwa na sidhani kama limegusiwa na yeyote isipokuwa limegusiwa nusu nusu, ni upimaji. Tatizo tunaona kwamba mtaala wetu ni mbovu ni kwa sababu uko kwenye upimaji. Watoto wetu utashangaa mtoto aliyepata division 0 ndio huyo huyo ambaye yuko gereji anapangua injini vizuri sana, lakini darasani alikuwa ni division 0. Sasa unashangaa huyu alikuwa ni mwanafunzi wangu alipata division 0, unapeleka gari pale anafungua injini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alipataje 0? Sasa shida iko kwenye upimaji. Upimaji una mapungufu haya. Moja, theory imezidi maksi kuliko practical. Kwa hiyo tufanye mabadiliko ikiwezekana katika masomo yote. Practical ndio iwe zaidi, na kama practical itakuwa zaidi, basi atakayekuwa mpimaji mkubwa ni yule anayemfundisha mwanafunzi kule shuleni. NECTA icontribute only 50% ya alama, lakini alama 50 zingine zinazobakia mwanafunzi azipate kwa mwalimu wake yule anayemfundisha kule, kwa sababu ndiye anayemjua mwanzo mpaka mwisho. Utashangaa mtoto amemaliza sekondari, anajua vizuri Kiswahili, anaongea Kiswahili fasaha kabisa, lakini ana division 0. Sasa utashangaa huyu F alipataje ya Kiswahili? Kwa nini hatukumpima hata kwenye interview ya Kiswahili ili tujue kwamba huyu mtu anajua Kiswahili? Ni kweli alipata 0 ya Kiswahili? Ina maana miaka yote minne huyo mtu hajui kuongea Kiswahili mpaka apate 0. Kwa shida iko hapo kwenye upimaji. Lakini mimi ninachoomba cha kufanyia marekebisho hapo kikubwa, upimaji.
Asante sana.
50% mwalimu, 50% NECTA. Sasa hii itawafanya wanafunzi wetu wasiwe waoga na pepa ya mwisho, kwa sababu sasa hivi ambacho watu tunachong'ang'ania ni division 1.7, division 1 single digit, division 1 isiyozidi. Basi ndio tunachong'ang'ania. Kwa hiyo mtoto anakariri pepa, anakuwa na theory kuliko matendo. Lakini silabasi yetu sio kwamba ina mapungufu makubwa. Hapana, haina mapungufu makubwa sana, isipokuwa kuna mambo madogo ambayo yanatakiwa afanyiwe marekebisho. Lakini tusiende moja kwa moja kama alivyopendekeza mmoja hapa kwamba eti tukafanya overhaul, yani tunamaliza kabisa kwamba sasa tunakuwa kama ndio tunaanzisha kitu kipya. Tutaharibu mambo mengi sana.
Asante sana.
Tuende taratibu, Tuangalie ni mambo gani ambayo tunaweza tukayaboresha yakatusaidia kama taifa tukaondoka mahala tulipo. Lakini lugha ibaki kama ilivyo, umri wa kusoma ubaki kama ulivyo, masomo yabaki 7 yasiwe mengi, na upimaji 50-50.
Asante sana.
Tuzifanye shule zetu kama ni state autonomy.